Okay, karibu na haujambo. Hii ni Zabuja TV kutoka mkoani Rumonge, na mimi nikiwa Kapise Boy aka Sambaza Upendo. Right now behind of camera yuko George B, bila kusahau director Mr SS Sules. Tumetisha sana, au sio bana? Hivyo yani nikukumbushe ni zile race ndo kwanza bado zinaendelea, au sio bana? Kubwa kuliko ni kusikana na kauli ya Fabby Tozi kama alivyoweza kuongea kuwa Rumonge watu wana mabifu, Rumonge watu ni wanafiki, Rumonge watu wana maroho mabaya, alafu Rumonge pia ni wachawi.
Kama mlikuwa mjui, Rumonge kuna kitu kinaitwa fitna. Rumonge kuna kitu kinaitwa chuki. Rumonge kuna bifu za chini kwa chini. Rumonge kuna watu wana maroho mabaya. Rumonge kuna watu hawapendi kuwaona wenzao wanafanya Rumonge. Ila niwakumbushe kitu cha mwisho, mkikumbuke ni kwamba Rumonge ni wachawi.
Maneno hayo ya Fabitozi yalileta gumzo mtaani, au sio bana? Ndipo Zabuja TV tukapata fursa ya kupiga mbio zingine kuingia mtaani, na hapo tukaweza kukumbana na mdau ambaye anafuatilia kazi za music za maartist kutoka mkoani Rumonge, nayo si mwingine ni Detama Hussein. Ni kwamba yeye Detama Hussein alikanusha kauli ya Fabitozi.
Kiukweli kwa upande wangu siwezi kuafiki hilo, kwa sababu ingelikuwa light kama Rumonge kweli wana sifa ile ya kusema watu wa Rumonge ni wachawi. Unajua tafsiri ya neno uchawi ni pana zaidi. Mchawi ni mtu ambaye ana uwezo wa kutembea juu ya bahari. Mchawi ni mtu mwenyewe anaweza akafanya maajabu ambayo huyategemei. Sasa haya maajabu tukiyatafuta Rumonge hawezi kuyapata.
Yeye ameyatoa wapi Fabitozi?
Hapo natakiwa umrudilie Fabitozi, umuulize umeyatoa wapi haya uchawi. Inawezekana, ndio maana nikakwambia heshimu kauli yake, kwa sababu kama haujarogwa unaweza usiamini. Niseme kiupande wangu, labda naweza nikaa sijarogwa, naweza nikaa labda sijaona huo uchawi, lakini yeye kauona. Unaiona, kama kauona akikuhadisia utasema kweli bana, pole ulipitia haya. Unaiona hiyo. Kwa hiyo tuzungumzie tu kwa kwamba tuzungumzie mambo ambayo yako positive, mambo ambayo yanajenga, hapana mambo ambayo labda kama Rumonge kuna wachawi alivyosema Fabitozi, angewashauri Wanyarumonge kwa kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, mungeacha hiki mkafanya hiki. Unaiona kama yeye aliona kuna uchawi, lakini mimi naamini Rumonge, mimi nimepaishi muda mrefu sana ya Rumonge ni mji ambao siuoni wa uchawi, maana huyu muda tuko tunaongea mimi na wewe, nikipata tatizo tuseme kwa mfano kama vile inahitajia umpate mganga au umpate mtu atakayekusaidia, unaweza ukazunguka Rumonge ukachoka kichwa huko unatafuta sasa mtu ambaye tuseme kwa mfano atakusaidia kwenye mambo ya uchawi. Tuzungumzie kwa mfano mvua inakataa kunyesha, tuna historia kwa kwamba kuna wachawi wana uwezo wa kufanya mambo yao na mvua ikanyesha. Kwa hiyo kama uchawi upo, sijawahi kuona. Kwa mfano kipindi hichi kivuvi cha Rumonge, unajua mkoa wa Rumonge ni mkoa wa kivuvi, mboga zinakosekana baharini, wafanye uchawi mboga zipatikane. Kwa hiyo nizungumzie tu kwamba haya mambo ya fitna nini ndio labda yanaweza kaanglobe 80% kwa Fabitozi kuzungumzia uchawi kivo yani.
Okay, hapa napata kuwa Detama Hussein amepinga kauli ya Fabitozi kuwa Rumonge hakuna uchawi. Ndio hivyo braz?
Yes, nimempinga. Rumonge hamna uchawi. Rumonge hamna uchawi.
Hayo ambayo ulioona ndiyo maoni ya Detama Hussein kukanusha kauli ya Fabitozi. Hivyo yani. Sikuishia hapo, pia nikaendelea kupiga mbio zingine kufika hadi kwenye ofisi fulani hivi ya The Option Studio Production, nikakutana na mdau mule ndani anaitwa Hash kama kaka mkuu pale hivyo yani. Naye aliongea haya yafuatayo kuhusiana na kauli ya Fabitozi. Alisemaje?
Na hauwezi kumjua mchawi bila kuwa mchawi. Huenda yeye mwenyewe ni mchawi hivyo hivyo, kwa sababu siwezi nikasema mtu ni mchawi hajaniroga.
Unanichekesha mwanangu, wewe na yeye anaweza kawa ni mchawi, au sio?
Kwa sababu wanajuana wao kwa wao. Sasa kichasema kama ni Wanyarumonge ni wachawi na yeye ni Mnyarumonge, basi wanajuana. Mimi ni Mnyarumonge sio mchawi, ndio maana siwajui wachawi.
Kama ulivyoweza kumuona Ashi alivyoweza kuongea, Hakuonesha kuwa yuko katika ubazi gani, kukanusha aidha kukubali hivyo yani. Kwa hiyo ni hayo tu. Na wewe shabiki, unaonaje? Rumonge ni wanafiki? Rumonge wana maroho mabaya? Rumonge ni wachawi? Mi sijui. Hebu tupia komenti yako hapo, tunaweza kupita nayo kuisoma kwa uzuri kabisa. Una maoni yapi kuhusikana na topiki hiyo hapo? Hivyo yani, nikukumbushe tu, hii ni Zabuja TV kutoka mkoani Rumonge, na mimi nikiwa Kapise Boy aka Sambaza Upendo. Right now behind of camera ni George B, director ni Mr SS aka Sules. Hivyo yani, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu, unakuwa wa kwanza kila siku kupata vipindi vyetu. Hivyo yani.